Mbili za Israeli.
Praise Jesus. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to talk about God of possibilities.
Nataka kuongea kuhusu Mungu wa uwezo.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, God told the disciples
Mungu akawanenea wanafunzi
that everything is possible with him.
ya kwamba kila kitu chawezekana ndani yake.
Why?
Kwa sababu gani?
Now, the disciples were being told
Ya kwamba wanafunzi wakaambiwa
about the story of the rich young man.
kuhusu hadithi ya yule mtu ambaye tajiri, ambaye alikuwa tajiri sana, akamkuta Yesu.
He was very rich. He met Jesus, telling Jesus, "I want to go to heaven."
Alipomwambia Yesu anataka kwenda mbinguni,
Then Jesus told him the qualification of heaven.
basi Yesu akamwambia ya kwamba mahitimu ya mbinguni.
And then he said that he has qualified everything.
Basi akamwambia ya kwamba amehitimu kwa kila jambo.
Then Jesus looked at him.
Basi Yesu akamwangalia akamwambia,
He told him, "If truly you have qualified,
kama hakika basi umehitimu,
now go and sell your riches
nenda basi ukauze utajiri wako wote,
and then give to the poor
basi ukamkabidhi yule maskini,
and come and follow me."
na uje ukanifuate.
Then this rich young man
Basi huyu mtu mdogo ambaye ni tajiri
became very much sad.
akawa amechukizwa sana,
And then he refused to sell the riches.
basi akakaa na kuyauza mali yake,
And then he ran away.
kisha na maana akatoroka.
Then Jesus told the disciples,
Basi Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba ni ngumu
it is very difficult for the rich people to enter heaven.
ya watu tajiri kuingia mbinguni,
It is very easy
ni rahisi mno
for a camel to pass through an eye of a needle
ya kwamba ngamia kupita kwenye tundu la sindano
than a rich person to get to heaven.
kuliko mtu tajiri kuingia mbinguni.
The disciple had this statement.
Wanafunzi wakasikia basi ujumbe huu, wakashtushwa, wakamtazama Yesu, wakamwambia Yesu
They were shocked. They looked at Jesus and they told Jesus, "If this is salvation,
ya kwamba kama huo wokovu,
then there is no one who can be saved."
basi hakuna hata mmoja atakayeokolewa.
Jesus looked at them.
Yesu akawatizama akawanenea ya kwamba na Mungu kila jambo lawezekana.
He said to them, "With God, everything is possible." That's why I want to underline this one.
Ndio maana nataka kunakili neno hili,
The things a human being cannot do,
mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya
those are the things God will do.
ndio mambo ambayo Mungu anaweza kuyafanya.
It might seem to be very difficult.
Inaweza onekana kuwa ngumu kwako,
According to the government, it is very difficult.
kulingana na maono yako ni ngumu,
According to the family, it is very difficult.
kulingana na familia ni ngumu,
According to the church, it is very difficult.
kulingana na kanisa ni ngumu, lakini na Yesu kila jambo lawezekana.
But with Christ, everything is possible. The things an apostle cannot do,
Mambo ambayo mtume hawezi akayafanya,
things that evangelists cannot do,
mambo ambayo evangelisti hawezi akayafanya,
things the government cannot do,
mambo ambayo serikali haiwezi kayafanya,
things the witch doctors cannot do,
mambo ambayo wachawi hawezi kuyafanya,
things that the tourists cannot do.
mambo ambayo wana hawezi kuyafanya, lakini na Mungu kila jambo lawezekana.
But with God, everything is possible. And it is possible freely.
Na ni yanawezekana kwa bure,
You are not going to pay anything to make it possible.
hawendi kulipia chochote ili ukaiweze iwezekane.
Jesus looked at them.
Yesu akawatizama akawaambia,
He told them, even though the doctors have said
hata kama madaktari wamenena
this kind of disease, it is incurable, but with Jesus, that is his work.
ugonjwa kama huu haiwezi kuponwa, lakini na Yesu hiyo ni kazi yake.
Even though the doctors have said
Hata kama madaktari wamenena huwezi ukazaa, lakini ikiwa na Yesu hiyo hali kila jambo lawezekana.
you cannot give birth, but with Jesus, in that situation, everything is possible. Even though every person has told you
Hata kama kila mtu amekunenea ya kwamba hautaweza,
you cannot succeed because you have not gone to school, with God, everything is possible.
maana hukuenda shule, lakini na Mungu kila jambo lawezekana.
Even though the government has said these terrorists are very difficult, but according to Jesus, everything is possible.
Hata kama serikali imenena ya kwamba haya mambo ni ngumu, lakini kulingana na Yesu kila jambo lawezekana.
Jesus looked at them.
Yesu akawatazama akawaambia, kulingana na wazazi wenu ya kwamba haya mambo ni ngumu, kulingana na marafiki zenyu haya mambo ni ngumu, kulingana na maaskofu, kulingana na evangelisti na hata wachungaji wengine, haya mambo ni ngumu.
He told them, according to your parents, and these things are very difficult. According to your friends, things are very difficult. According to the bishops, according to the evangelists, and some pastors, this thing is very difficult. Now bring what is difficult.
Yaani naleta jambo ni ngumu na nilipenda kwa Yesu,
Now then give to Jesus. He will make everything plain.
Kazi.
That is the work of Jesus.
Ndio kazi ya Yesu.
When he makes everything possible,
Wakati anafanya kile jambo linakuwa wazi, hauendi kulipia chochote.
you are not going to pay anything. Your work is to believe.
Kazi yako ni kuamini
And then to believe the word of God.
na uanze kuaminia neno la Mungu, uanze kutembea kwa neno la Mungu.
That walking to the word of God. What has been difficult?
Ile ambalo limekuwa ngumu,
What people have said you cannot manage.
yale watu wamesema huwezi, kulingana na Mungu kila jambo linawezekana.
With God, everything is possible. According to your situation now, your friends are telling you,
Kulingana na hali yako sasa, watu wanafunzi wako wanakuambia hauwezi, dunia inakwambia huwezi penya kwa sababu ya hali, lakini sasa kulingana na Yesu amekuja kutengeneza
you cannot manage. The world is telling you, cannot penetrate because of the situation. But now with the Jesus, he comes to make everything that is impossible, makes it possible.
kila jambo ambalo haliwezekani, kulifanya liwezekane.
No money required.
Hakuna mwanadamu ambaye anahitajika.
Remember the situation of Sarah.
Kumbuka hadithi ya yule mama Sara, alikuwa tasa kwa miaka mingi,
He was barren for many years. Even the people could not manage to make her pregnant.
hata watu wangeweza kumfanya awe na ujauzito,
The witch doctors could not manage.
wachawi hawangeweza,
The doctors were there, they could not manage.
madaktari wakajaribu hawangeweza,
Many people they were there, they could not manage.
watu wa dunia wakajaribu wakashindwa.
Jesus came to her situation and removed the barrenness.
Yesu akaja katika hali yake na akaondoa utasa.
Sarah did not pay anything.
Sara hakulipa chochote.
What is shocking me today?
Ile kiko ndani yako leo,
For you to receive your salvation, you are supposed to pay for it.
ili wewe ukapokea wokovu wako, unafaa kuilipia leo hii.
This is the highest order of foolishness.
Hii ndiyo hali kuu ya wajinga.
Sarah did not pay anything for her to get the birth.
Sara hakulipa chochote ili yeye ashike ujauzito.
Yes, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The woman was bleeding for 12 years.
Yule mwanamke aliyekuwa anatoa damu kwa miaka 12
He went to very good hospitals
akaenda kwa mahospitali mazuri katika dunia nzima, hakuna daktari angeweza kumponya.
everywhere in the whole world. No doctor could heal her. He went to all six doctors,
Akaendea wachawi na waganga wote, waganga wote duniani,
all the sorcerers in the world. He went to look for diviners.
akajaribu kutafuta wale ambao wananena, hakuna hata mmoja angeweza kumsaidia.
No one could help this woman. After sending everything, he came to realize there is one who can do these things, and he will do it freely.
Baada ya kuuza kila kitu, akaja kugundua kuna mmoja ambaye anaweza kuponya hili, na yeye anaponya bila kulipa.
Let me go to that person.
Wacha nikaende kwa huyo mtu.
The woman started looking for Jesus.
Yule mwanamke akaanza kumtafuta Yesu, akamkuta Yesu kwenye umati.
He met Jesus in the crowd. The disciples were trying to block the woman.
Wale wanafunzi walijaribu kumzuia yule mwanamke,
The woman stopped the disciples.
yule mwanamke akamsukuma wanafunzi, na yule mwanamke akapenya hadi kwa Yesu, akamwambia Petero, niko hapa kwa ajili ya Yesu, siko hapa kwa ajili yako.
The woman penetrated to Jesus. He warned Peter, I am here for Jesus. I am not here for you. I need Jesus.
Ninamtaka Yesu, sihitaji Yakobo.
I don't need James. The woman penetrated.
Yule mwanamke akapenya, akamfikia Yesu, akagusa gimdo lake.
He reached to Jesus and touched her cloak. Immediately, what was impossible with the doctors,
Pindi tu lile ambalo halikuwezekana na madaktari,
what was impossible with the witch doctors, became possible instantly
lenye liliwashinda wachawi, likawezekana kwa pindi tu, bila kulipa chochote.
without paying anything. If it was today, the woman could have sold the land
Kama ingekuwa ni leo hii, yule mwanamke angeuza shamba lake ili alipe yule ambaye alimponya.
to pay the one who prayed for her. If it was today, the woman could have been told, go and bring a bull.
Ingekuwa ni leo hii, yule mwanamke angeambiwa, enda ukalete ng'ombe,
Go and bring a chicken.
ama enda ukalete kuku,
Go and bring a certain offering.
ama enda ukalete dhabihu kamilifu.
But the woman went to Jesus
Lakini yule mwanamke akamwendea Yesu, akamwendea Yesu kile,
directly. Even though obstacles were there from the disciples, the woman could not focus on obstacles.
hata kama kulikuwa na vizuizi kutokana na wanafunzi, yule mwanamke hakuwatazama wale wanafunzi, yeye akapenya hadi kwa Yesu.
She penetrated to Jesus. After touching Jesus, everything became possible.
Baada ya kugusa pindo la Yesu, kila jambo likawezekana.
That's what I want to tell you.
Ndio maana nataka kukuambia,
As I conclude my message, everything that is impossible, people have said it is impossible.
napokamilisha ujumbe wangu, kila jambo ambalo linashinda kushinda, watu wamesema haiwezekani, nilete kwa Yesu, mletee Yesu.
Bring it to Jesus. Bring it to Jesus. No payment is required.
Yeye anahitaji, hakuna malipo yanahitajika.
No payment is required. What you require, it is your faith.
Ile kitu ambayo inahitajika ni imani yako, ni kutii kwako, kuja kwa Yesu.
It is your obedience. Come to Jesus. Even if you are a thief, you have become a most wanted thief.
Hata kama wewe ni mwizi, umekuwa ni ule unahitajika kumwizi mwali unahitajika, serikali inakutafuta, Kuambia wakikupata watakupiga risasi.
The government is looking for you. They have told you if they will find you, they will gun you down. You are hiding now.
Umejificha kwa kutosha.
I want to tell you, according to the government, it is impossible.
Nataka kukuambia leo hii, kulingana na serikali itawezekana, lakini ukija kwa Yesu, hata kama wamekwambia unahitajika, na Yesu hauhitajiki.
But come today to Christ. Even if they have told you, you are wanted, with Jesus Christ, you are not wanted.
Hallelujah.
According to the government, you are wanted.
Kulingana na serikali unahitajika, lakini kulingana na Yesu
But according to Christ, you are wanted for his kingdom.
unahitajika katika ufalme wake.
So come as you are.
So kuja jinsi ulivyo,
No matter how much you have been stealing,
haijalishi umeiba kiwango gani,
maybe you have been in fornication, maybe in prostitution, maybe in sorcery.
hata kama umekuwa ukifanya ukahaba, hata kama umekuwa ukifanya uhuni, umekuwa ukifanya uganga, watu wamekwambia ya kwamba hujabadilika.
People that have told you, you cannot change. Even some servants have said, this one cannot change.
Hata wengine wamekwambia hii haiwezi kubadilika.
Come to Christ.
Kuja kwa Yesu, kuja kwa Yesu na umwamini,
Come to Christ. And you believe Christ, He will make everything plain.
atafanya kila kitu wazi.
So if you are here, you have been with something that is very difficult.
Kama uko mahali hapa umekuwa ukipitia jambo ambalo ni ngumu,
You have gone to many churches to be prayed for.
umeenda kwa makanisa mengi ukaombewe,
You have gone to many servants to be prayed for.
umeenda kwa watumishi wengi ukaombewe,
You have gone everywhere for others to help you.
umeenda mahali kwingi kwa waganga wakusaidia, lakini kila kitu kimebadilika kwako.
But nothing has happened to you. But today at Kayole here, you just come as you are.
Lakini leo hii Kayole yetu hii, kuja jinsi ulivyo, penya kwa Yesu, pita kwa Yesu, uza pindo lake, pindi tu, pindi tu
Penetrate to Jesus. Get to Jesus. Touch his cloak. Immediately, immediately, you will receive what has been impossible.
utapokea kile ambacho kinakuwa kikiwezekana.
What you need here is to accept Christ first, that he can heal you.
Kile unahitaji hapa ni kuaminia Yesu ili akakuponye.
You must believe that God can do what is impossible.
Lazima ukaamini ya kwamba Mungu anaweza kufanya linalowezekana.
Once you believe that way,
Ili ukiamini imani hiyo, basi itawezekana kwako.
then it happens to you. So if you are here, maybe you have been a servant, you have been suffering in many things.
Basi kama uko mahali hapa, kama umekuwa ukihangaika, umekuwa ukihangaika kwa mara nyingi, watu wamekwambia
People that have told you, even you are going to close the church, you are not going to penetrate in your calling.
hata kama unaenda kwa makanisa hauendi kupenya katika mwito wako.
Don't listen to people.
Usiwasikize watu, wewe kuja kwa Yesu.
You come to Christ. If the woman could have listened to the disciples, the woman could not have been healed.
Yule mwanamke angewasikiza wanafunzi, yule mwanamke angeamini.
But the woman said, what I need here is Jesus.
Lakini mwanamke akasema, ile nahitaji hapa ni Yesu, sihitaji Yakobo, sihitaji Andrea, sihitaji Petero, namhitaji Kristo.
I don't need James. I don't need Andrew. I don't need Peter. But I need Christ. If I get Christ, everything is possible.
Nikimpata Kristo kila jambo litawezekana.
Because Peter could not do it.
Maana Petero angeweza, wadaktari wangeweza, serikali ingefanya, wazazi hawangefanya, lakini sana kwa Kristo kila jambo likawezekana.
The doctors could not do it. The government could not do it. The parents could not do it. But now with Christ, everything became possible. If you are here for that short message, for that short message, there's something that you have been struggling with.
Kama uko mahali hapa, kama uko mahali hapa, kwa ujumbe huo mfupi ya kwamba kuna jambo ambalo umekuwa uking'ang'ana nalo, muda wako umefika hapa,
Now your time has come here. You don't need to pay anything to receive the solution of what has been your problem.
hauhitaji kubeba kitu ili ukapokea suluhu la shida yako.
You are not going to pay anything for you to receive the answers of your solution, of your problems.
Hauendi kulipia chochote ili ukapokee majibu ya suluhu yako.
But come to Christ as you walk, and then he will bless you.
Lakini ukija kwa Kristo jinsi ulivyo, na basi atakubariki,
He will make every part straight.
atafanya kila njia kuwa nyoofu, atanyoosha kila njia,
He will straighten every part. And may God bless you for that message.
na wacha Mungu.